Rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni ndugu zangu bila ya kuisahau nafsi yangu katika kuihusia jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Tukisoma Qur'ani katika Suratul Baqara kuna aya mbili zinazoelezea kuhusu funga na Qur'ani. Kumetajwa vitu viwili muhimu sana katika aya mbili hizo. Kumetaja funga, lakini ikataja na Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratul Baqara 183, anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar ila akhir al-aya. Lakini aya 184 Mwenyezi Mungu anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnas wa bayinatin min al-huda wal-furqan ila akhir al-aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kuwaita waumini kwa kusema, enyi ambao mlioamini, mmefaradhishiwa kufunga kama vile walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu, ili mupate kuwa wacha Mungu au mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akaendelea akasema, hiyo funga yenyewe ni masiku machache tu yenye kuhesabika. Kila mtu anajua akifunga atafunga mwezi mmoja tu. Kwa hiyo ni masiku yenye kuhesabika. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita waumini, kwa yoyote atakayetikia wito huu, na yeye maana yake ataingia katika lile kundi la waumini, kwamba enyi ambao mlioamini mnatakiwa kufunga kama walivyofunga kabla yenu. Kwa hiyo na wewe leo ukaingia katika amri hiyo ukatekeleza kule kufunga, maana yake na wewe unajinasibisha na sifa ya uumini. Kama Muislamu atakuwa na taarifa hii ya kuwa anatakiwa afunge, lakini asijali bila udhuru wowote, akaamua tu kuacha, maana yake ile sifa bora ya uumini anajivua yeye mwenyewe bila kuvuliwa na mtu. Kwa hiyo ili Muislamu apate sifa hii, kwanza aitikie wito huu wa kuwa yeye anatekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kufunga mwezi mzima huu, na ni masiku yenye kuhesabika, ni masiku machache. Na Mwenyezi Mungu pia akatoa namna fulani ya upole wake na ukarimu wake na utukufu wake, akasema basi yoyote miongoni mwenu atakayekuwa mgonjwa au yuko safarini, basi anaweza akatumia ruksa hiyo akaendelea na matibabu, pengine hawezi kufunga, basi akatumia matibabu mpaka akipona. Ndio Mwenyezi Mungu akasema fa'iddatun min ayamin ukhar, kwamba sasa kule kulipa atakuja kulipa katika masiku yajayo baada ya kupata nafuu ya maradhi yake. Na huyu msafiri kadhalika, kama anahisi kwamba safari yake ina mikiki mikiki, safari ina tabu tabu, basi amepewa ofa hiyo, atakula kwa kutumia utaratibu, kwamba asiwe anakula ovyo tu, bali atatumia utaratibu wa sheria, ajistiri na kujihifadhi, lakini ajue hizi siku anazikopa, mwisho wa safari yake huko au mwisho wa kufunga mwezi wa Ramadhani, basi atakuja kuzilipa siku hizo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda na kutuonea huruma waja wake na kutueleza kwamba fungeni, lakini mkiwa na tatizo hili na hili, Mnaweza mkaacha mkaja mkalipa siku nyingine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya iliyofuata akasema, shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba huu mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'ani. Hapa tunatakiwa tujifunze kitu. Wakati Muislamu umefunga, basi jitahidi, elewa kwamba mwezi huu ndiyo mwezi ambao imeteremka Qur'ani. Maana yake soma kwa wingi Qur'ani ndani ya mwezi huu. Haifai baadhi ya mambo tunayoyafanya kwamba Ramadhani imeingia ndiyo baadhi yetu tunatafuta keramu liko wapi, karata ziko wapi, sijui bao, madrafti na vitu vingine ambavyo wenyewe wanasema twendeni tukapoteze muda. Kwa hakika ni kweli muda unaopoteza, kwa sababu ukipita ule haurudi tena. Sasa Muislamu hakuumbwa kuja hapa duniani aje kupoteza muda. Hapana, muda wako utumie vizuri, kwa sababu ukipita hautarudi tena. Kwa hiyo mwezi huu wa Ramadhani, baada ya kuwa umefunga, fuatizia na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ukipata muda, fungua Qur'ani, soma mara kwa mara. Ukiweza hilo, faida yake ni kubwa sana, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametueleza. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala al-bashir an-nadhir alladhi arsalahu Allahu rahmatan lil alamin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala. Enyi ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutaka rehma na aman zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amru, Mwenyezi Mungu awe radhi naye. Anasema Abdullah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsikia yeye mwenyewe, kwamba Abdullah ibn Amru amemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, as-siyamu wal-Qur'anu yashfi'ani lil'abdi yawm al-qiyamah, kwamba funga na Qur'ani ni vitu ambavyo vitamuombea mja siku ya Kiyama. Hapa maana yake ukifunga sawa sawa na ukasoma Qur'ani sawa sawa, basi hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atavifanya viumbe vikuombee wewe. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba yakulu siyam, funga itasema, Rabbi mana'tuhu at-ta'ama wash-shahawat, kwamba Mola, mimi nimemzuilia huyu kula, nimemzuilia na matamanio yake yote ya halali mchana kutwa. Pengine nyumbani kwako kwenye friji yako kuna matunda kila aina, kuna nyama kila aina, lakini ukasema hapana, sivitumii hivi, natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile una mke wako au una wake zako, ukasema huu mchana huu wa Ramadhani mimi sifanyi chochote kwa sababu sasa natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Funga itamwambia Mwenyezi Mungu na kuomba, ya Rabbi, Uwasamehe, umsamehe mtu huyu au wasamehe watu hawa kutokana na kitendo chao cha kujizuilia na mambo yote mazuri mazuri ambayo Mungu wewe uliwahalalishia, lakini waliacha kwa sababu hiyo. Funga itamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usamehewe kwa sababu ya kutekeleza ibada hii ya funga. Kwa mujibu wa hadithi hii, kila Muislamu, kila mfungaji asichezee kipindi hiki anafunga, asitie upuuzi wa aina yoyote kipindi hiki anafunga, kwa sababu anatakiwa afunge sawa sawa ili funga ikasimame mbele ya Mungu ipate kumwombea. Lakini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, wayaqulu alquran, na Qur'ani nayo itasema, Rabbi, nimemzuilia huyu usingizi wake usiku, hakulala, alikuwa akisoma Qur'ani, na kuomba umsamehe. Qur'ani nayo itamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuombea yule aliyekuwa akisoma Qur'ani katika dunia hii. Ndiyo maana tunasema ndugu zangu Waislamu, tujitahidi kipindi hiki ndiyo kipindi cha mavuno na ndiyo kipindi cha wewe kujiwekea uthibitisho kwamba saum ikakuombee au isikuombee, na ndiyo kipindi ambacho funga Qur'ani ikakuombee au isikuombee. Kwa maana hiyo tuache yale yote ambayo tunasema sisi tunapoteza muda ili jua lizame tukale. Kwa hakika tunajiandaa sana katika mambo ya vyakula, vinywaji, kila aina. Lakini ndugu zangu, tusisahau kwamba wewe unafunga, unatafuta shufaa kwa Mwenyezi Mungu upate msamaha. Unasoma Qur'ani kwa sababu unatafuta Qur'ani ikakuombee mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alipata kusema siku moja, alisema, iqra'ul Qur'ana, someni Qur'ani, fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabihi, kwani Qur'ani itakuja siku ya Kiyama kuwa muombezi kwa yule anayesoma Qur'ani. Muda mwingi unachezea simu, muda mwingi uko na laptop, muda mwingi unasoma magazeti, muda mwingi unasoma hadithi kwenye simu. Alimuradi kwamba muda wa kusoma Qur'ani hatuna. Tujitahidi, kama hatuwezi kuacha kabisa, tupunguze, tupate muda mwingi wa kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu akatupe msamaha kwa kuyashika mambo mawili haya. Tufunge sawa sawa, tusome Qur'ani sawa sawa, ili tukapate msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم ارض عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا أبي بكر الصديق وأبي حفص عمر بن الخطاب وذي النورين عثمان بن عفان وباب العلوم والحكم سيدنا علي بن أبي طالب وبقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم.